Naitwa Vicenti Faustin, ni Mkatoliki wa Kanisa Katoliki Parokia Mtakatifu Vicenti wa Paulo, na ni mwanakarismatiki huduma ya ualimu. Siku hii ya leo ni siku ya Ijumaa Kuu, ni siku ambayo ni maalumu kwa ulimwengu, ambapo Mungu ameuacha enzi na utukufu wake, amekuja kwetu kwa jinsi ya kibinadamu, akauvaa mwili, akawa mtii na mnyenyekevu, na utii wake hata mauti na mauti ya msalaba. Siku hii ya Ijumaa Kuu tunaadhimisha safari ya ukombozi wetu, ambapo Kristo anaukomboa ulimwengu kutoka katika dhambi. Safari hii inaanzia katika bustani ya Getsemane, ambapo Kristo anatiwa nguvuni na hatimaye safari yake inaelekea katika msalaba Golgotha. Hivyo kama Wakatoliki tunapita katika njia ile ile tukienzi na kuthamini huku tukikumbuka na kuheshimu mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwao wasioamini msalaba kwao ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Na hivyo leo tunasherekea ama tunakumbuka kumbukizi ya Kristo Yesu, kukombolewa kwetu kutoka katika maovu ambayo tuliyatenda. Yeye Kristo hakuwa mwenye hatia yoyote, ila alijitoa kwa ajili ya kuchukua mateso yetu, akachukua hukumu ambayo mimi na wewe tungestahili, na hivyo akatufanya kuwa huru kutoka katika utumwa wa dhambi kwa kadri maandiko yanavyosema katika kitabu cha Kolosai sura ile ya kwanza ya 13. Naye alitutoa katika ufalme wa giza na kutuleta katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na hivyo hii ndio siku ambayo Kristo alitutoa kutoka katika utumwa wa shetani na kutuleta katika ufalme wake, ufalme wa nuru, ufalme wa mwanga, ufalme wa amani, ufalme wa pendo. Na hivyo tunahonja upendo wa Mungu kwa njia ya kifo cha Kristo Yesu. Wokovu si kwa ajili ya Wakatoliki pekee, wokovu ni kwa ajili ya ulimwengu wote. Na hivyo sisi tuliokusanyika hapa ni parokia mbili, parokia ya Bikira Maria Mshindaji Kigoma mjini na Vicente wa Paulo Katubuka. Vigango ni vingi, kila parokia ina vigango vingi. Kwa mfano parokia ya Katubuka ina vigango 6. Lakini si hivyo tu, wapo wenye imani tofauti ambao wanapenda kuungana na sisi. Kwa hivyo wingi wetu huu, wewe unaona ni wingi, lakini ni mchache kwa thamani ya kifo cha Kristo Yesu. Tungelipaswa ulimwengu mzima kuwa tumeandamana, tumekusanyika, tunapita katika njia ya Kristo ambayo yeye alipita. Neno la Mungu linasema mkumbuke Bwana Mungu wako siku za ujana wako, kabla siku hazijaja mbaya. Vijana ni muhimu tutambue thamani tulionayo mbele za Mungu wetu. Neno la Mungu linasema nawapenda vijana kwa sababu moja, wana nguvu; pili, neno la Mungu linakaa ndani yao; na tatu, wamemshinda shetani. Lakini vijana wa sasa ulimwengu umewateka vibaya mno, wameshikiliwa na shetani. Neno la Mungu halipo ndani yao, elimu ya kidunia ndio imekaa ndani ya mioyo yao. Hivyo kwa ushauri wangu ni muhimu kutambua ya kwamba tukiwa kama vijana tunapaswa kujikita kwa Kristo Yesu, tunapaswa tumwelekee Mungu, na hapo ndipo ilipo thamani ya ujana wetu. Haya mambo mengine yanapita. Neno la Mungu linasema enendeni kama wenye hekima na sio kama wapumbavu, huku mkiukomboa wakati. Unaona, neno la Mungu linasema na tuukomboe wakati, lakini vijana wengi wanajidanganya ya kwamba wanakwenda na wakati, na neno linasema ya kwamba ipo njia ionekanayo machoni mwa mwanadamu kuwa ni sawa, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa hivyo yapo mambo mengi yanaonekana kuwa mazuri kwa vijana, lakini yamebeba uharibifu mwingi. Na hivyo ni ombi langu kwa vijana, tumrudie Mungu. Mungu ametuumba kwa kusudi maalumu, hakuna aliyeumbwa kwa bahati mbaya kati yetu.